The cities.
Na serikali za kaunti zinafaa kuharakisha mipango ya kupanga nishati ili kuziba pengo la upatikanaji wa suluhu za nishati endelevu. Mwenyekiti wa kikundi cha kufanya kazi cha mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini, John Kioli, anasema licha ya hatua zilizopigwa katika usambazaji wa umeme, sehemu kubwa ya wakazi bado wanategemea mkaa na vilevile nishati ya kupikia ambayo ni tishio kwa mazingira.
What?
So there is 35, there is 30, there is 10.
1,500 only.
Three key things for me is one is that we need to do energy planning at the county level, because under the Energy Act of 2019, it gives the counties an opportunity to do their energy planning. It also gives them a second important thing, to establish an energy fund so that they can now have some resources towards energy in the county level.
We are aware that some years back, Kenya committed itself to the process of universal access to modern energy services by the year 2030. And the ambition of the government is that by 2030, everybody has access to energy services.